Sisi ni wasafiri duniani, tunapita kuelekea mbinguni. Baba yetu ametuandalia makao, tutakaa huko tukapumzike. Sisi ni wasafiri duniani, tunapita kuelekea mbinguni. Baba yetu ametuandalia makao, tutakaa huko tukapumzike. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Safari yetu ikifika mwisho, tutaingia kule kwenye amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Safari yetu ikifika mwisho, tutaingia kule kwenye amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani.
Mlimani 2020. Mlimani 2020. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia tena leo fursa ya kuja kujifunza neno lake. Ameweka mazingira yote sawa na tupo live, wapo wanaotufuatilia, lakini umeme umetulia, watu wanatusikia. Jina lake takatifu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wiki hizi tatu tunavyoenda kuzihitimisha, amepofanya hapa kuwa kitovu na kituo cha kujifunzia Biblia. Haleluya! Na hivyo watu wameendelea kujifunza na kulielewa neno takatifu. Jioni leo nina somo lingine zuri nililolipatia kichwa kinachosema kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Tumeona katika masomo matatu yaliyopita kwamba Kristo alieleza ya kwamba kabla hajaja ziko dalili kadha wa kadha ambazo zitatokea. Jana tukaziona hizo dalili ambazo zingetangulia ujio wa Yesu. Dalili kama vita na matetezi ya vita, dalili kama manabii wa uongo na kutokea kwa watu wanaojiita Kristo. Dalili kama magonjwa ya kutisha, dalili kama mabadiliko ya hali ya hewa, dalili kadha wa kadha. Lakini Yesu akasema hizo zikitangulia itakuwa ndio mwanzo wa utungu. Kuna dalili kubwa ambayo mkiiona hiyo jueni ya kuwa wakati umekwisha. There is no more time. Na dalili hiyo ni kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni leo tena tunakuja kwako. Roho wako Mtakatifu akatuvuvie, akatusaidie tuweze kulielewa neno lako. Mimi mtumishi wako nitumie kama chombo tu, kama spika hizi kupitishia sauti ili watoto wako wakusikie. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Ndugu zangu wapendwa, nimshukuru pia mwinjilisti na ostadhi na mhadhiri Peter Kamwembe kwa namna ambavyo ameendelea kututanabaishia ya kwamba si katika Korani, si katika Biblia, Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Tena leo ametupa aya ya kwamba hata mtume wa rafiki zetu yeye hajui atakachofanywa wala waumini wake, lakini akatuonyesha Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Na ya kwamba mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya Kristo. Haleluya. Na hivyo uchaguzi ni wako, umfate anayesema yeye ndiye njia ya kweli na uzima, ama umfuate yule anayesema yeye hajui atakachofanywa wala wafuasi wake. Uchaguzi uko wazi mbele yako, mchague Kristo, chagua uzima. Jioni leo Yesu anatuambia katika kitabu cha Marko 13:14, akitukumbusha na kutuambia, lakini mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama pasipolipasa, asomaye na hafahamu, ndipo waliopo Uyahudi wakimbilie mlimani. Tukaangalia tukaona sehemu ya kwanza ya utimizaji wa unabii huu wa chukizo la uharibifu ulitokea mwaka 70 AD, ambapo uasi wa taifa la Israeli ulikuwa kiwango kikubwa, na Mungu akawa amewakataa, na kwa sababu walikuwa wamemuasi Mungu, Mungu akawa amekataa, taifa lao liliharibiwa, lilibomolewa, walizingirwa, mji wao ukachoma moto, hekalu lao likachoma moto, na wakachukuliwa mateka waliosalia. Lakini tunaambiwa wakati wa mwisho itatokea tena nguvu ya uharibifu nyingine. Katika Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 na la 4 neno linasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa katika nyakati hizi za mwisho neno linatuambia yuko mtu wa uasi, mwana wa uharibifu, ambaye katika fungu la 4 Paulo anasema yule mpingamizi, yani mpinga Kristo, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe uketi katika hekalu la Mungu, Akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu, yaani anachukua mamlaka ya Mungu. Na tuliona ndugu zangu wapendwa, mamlaka hiyo ni mamlaka gani? Sasa kumbuka somo linasema kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Ngoja nikusaidie kuelewa nini maana ya machukizo. Katika kitabu cha Ezekiel 33 fungu la 29 Biblia inasema, ndipo watakapojua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoifanya nchi kuwa ukiwa na ajabu, kwa sababu ya machukizo yao yote walioyatenda. Kwa hiyo machukizo unaweza kuyatafsiri kama mambo yaliyofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Mambo yoyote ambayo Mungu ameyakataza anayaita machukizo. Nitakuonyesha mifano kadhaa. Mambo ya Walawi 11:11, Biblia inazungumzia kuhusu wanyama ambao Mungu amewakataza wasiliwe. Anasema watakuwa machukizo kwenu, msiile nyama yao na mizoga yao itakuwa machukizo. Kwa chochote Mungu anachokiita machukizo ni jambo lililofanyika kinyume na mapenzi yake. Mfano mwingine wa machukizo ni Mambo ya Walawi 18:22. Usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Hapo Biblia inakataza mambo ya ushoga, kwamba usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, usiende kufanya zinaa na mwanaume mwenzio. Mambo hayo ni machukizo. Sasa hivi tunaona ushoga unazidi kupanda chati, na haki zao zinaitwa haki zao zinapiganiwa kila kukicha, kwamba na wao Mungu ndio amewaumba hivyo, kwa nao wana haki ya kupendana. Uongo! Mungu hajaumba mtu shoga wala msagaji, hajaumba. Ni mwelekeo wa tabia ya uasi wa dhambi. Na hata wanasayansi walifanya research kule Marekani kuangalia, je, mwanadamu anazaliwa na genetics na vinasaba vyenye uelekeo wa kumfanya awe shoga au msagaji? Wakaja na conclusion kwamba hapana, vinasaba vyote ni aidha viseme wewe ni mwanaume ama wewe ni nani? Mwanamke. Kwa hiyo ni uvumbuzi wa ibilisi wa siku nyingi ulikuwepo. Sasa hivi kuna kitu kingine tena wanaita transgender. Trans ni watu ambao wana genetic disorder, wana changamoto ya kijenetiki ya vinasaba. Kwa hiyo mtu anazaliwa nje anaonekana ana muonekano wa mwanamke, lakini ndani viungo vyake vyote, ile mpangilio wa vinasaba vyake vyote ni mwanaume. Sasa hilo ni kosa la kijenetiki, ni matatizo yalitokea wakati wa utengenezwaji wake ndani ya tumbo. Kwa hiyo hicho ni kilema kama vilivyo vilema vingine, sio aina mpya ya binadamu. Maana sasa hao nao wanaonekana aina mpya ya binadamu. Mbona nikwambie, mimi ninamfahamu transgender mmoja, kuanzia shule ya msingi mpaka anamaliza darasa la 7 tulikuwa tunajua ni binti. Alipoingia sekondari mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ule form 1, sasa anaanza kubale. Sasa wanashangaa familia yake baada ya kuonyesha dalili za kuwa mwanamke, anaonyesha dalili za kuwa mwanaume. Anaanza kuota ndevu, sauti inakuwa nzito, haoti matiti. Wanashangaa inakuwaje? Wakamchukua wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali wakagundua ya kuwa ndani ni mwanaume mtupu, ila nje ndiyo mwanamke. Na ndipo wakamfanyia upasuaji, viungo vyake vilivyokuwa ndani wakavitoa nje, ni mwanaume mpaka leo. Kwa hiyo hii transgender ni ulemavu kama ulemavu wengine, sio aina mpya ya binadamu. Na hivyo Ibilisi na ajenda zake za kuharibu ndoa anayafanya mambo haya. Neno linasema ni machukizo. Je, hatuwapendi? Hapana, tunawapenda, ni binadamu wenzetu.
Na hivyo tunawaombea neema kwa Yesu awasaidie waache mielekeo hiyo mibaya, ili wawe watu wa maadili mema kama Biblia inavyosema, ili waupate uzima wa milele. Nadhani mlishuhudia juzi kati hapo kiongozi wa Rumi alitoa sentensi ambayo aliuchanganya ulimwengu. Lakini ukweli ni kwamba sentensi ile sio ngeni kwake. Muda wote tangu ameingia madarakani ameonekana akiwa mtu ambaye hana tatizo na jambo hilo. Yani anaonekana hana tatizo. Wakati fulani aliojiwa akasema, sasa mimi ni nani wa kuhukumu kama Mungu amewaumba hivyo? Uongo! Mungu hajaumba mtu mume kuwa mke au mke kuwa mume, hajaumba. Na hivyo ni sera za shetani. Hayo mambo ni machukizo. Machukizo mengine, mambo ya Walawi 18:26. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu, wala msifanye machukizo ya hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, Biblia inaliita machukizo. Sasa tunaambiwa habari ya chukizo la uharibifu. Kwa hiyo hili chukizo la uharibifu ni jambo ambalo liko kinyume na kanuni za mbingu, lakini jambo hili matokeo yake ni mabaya zaidi, ambayo daima linapofanyika huletelezea uharibifu wa jamii husika. Moja kati ya mambo ambayo yanaweza yakaitwa chukizo la uharibifu ni uasi uliokithiri wa kitaifa. Mfano, wakati wa gharika dunia ilimuasi Mungu kiasi cha kwamba neno linasema katika Mwanzo 6, kila wazo la binadamu lilikuwa baya tu siku zote. Kwa wakafanya machukizo kwa kiwango kikubwa kiasi cha kwamba ikawa haivumiliki, Mungu akawafagilia wote. Sodoma na Gomora nao wakafanya machukizo kwa kiwango kikubwa, ukawa uasi wa taifa, Mungu akawafutilia wote. Israeli walipookolewa kutoka utumwani, wakapewa nchi yao, wakakabidhiwa ibada, lakini hawakuitunza sabato ya Bwana, wakainajisi, wakaasi ibada, ikawa chukizo, wakachukuliwa wakapelekwa utumwani miaka 70. Israeli tena walipomwasi Mungu na kumkataa Yesu, katika kitabu kile cha Mathayo sura 23 fungu la mwisho linasema, Yesu anasema na mmeondolewa umaalumu wenu, mmeondolewa uspesho wenu umetolewa kwa sababu mmemuasi Bwana. Na matokeo ya uasi wao yakaonekana mwaka 70 AD tulipojifunza, ambapo waliharibiwa. Sasa tunaambiwa nyakati za mwisho pia kutakuwa na chukizo la uharibifu, chukizo ambalo litaifagia dunia yote. Chukizo hilo linaelezwa katika Ufunuo 13:4. Biblia inasema, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Juzi niliitambulisha mamlaka ya huyu mnyama wa Ufunuo 13 ya kwamba ndiyo mamlaka ile ile ya pembe ndogo, mamlaka ya Rumi ya kidini, Roman Catholicism. Tunaambiwa katika nyakati hizi za mwisho mamlaka hii itakuwa na nguvu juu ya dunia nzima na itaamrisha ibada isiyo ya utukufu kwa Mungu, bali italeta utukufu kwa mnyama huyu, kwa mamlaka hii. Na ibada hiyo ndiyo chukizo la uharibifu litakalosimama wakati wa mwisho. Lakini tulijifunza katika Ufunuo 13:3 ya kwamba mamlaka hii ilipata jeraha la mauti. Ufunuo 13:3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Tulijifunza katika historia mwaka ule 1798. Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka 1798 mamlaka ya Rumi ya kidini ilikomeshwa. Katika Encyclopedia Americana, lakini pia hata ukiangalia Britannica ama kitabu chochote cha historia kinachoelezea mapinduzi ya Ufaransa na harakati za Napoleon, Utakutana nukuu hii kwamba katika mwaka 1798 Berthier aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Ufaransa aliingia Roma, akafuta serikali ya Papa, akasimamisha utawala usio wa kidini. Na hiki ndicho kilichosemwa na Ufunuo, jeraha la mauti. Na mwaka huo upapa ukapoteza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mamlaka yake na mvuto wake wa kisiasa. Kwa hiyo akapoteza nguvu ya ushawishi na mamlaka yake juu ya serikali mbalimbali za dunia. Na jambo la pili, ikapoteza nguvu ya ushawishi na mamlaka yake katika dini mbalimbali. Lakini je, Rumi itaendelea kuwa haina nguvu milele? Ufunuo 13:3 Biblia inasema, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Na hivyo Biblia inatuambia jeraha ile la mauti, mamlaka haya mawili yaliyopokonywa toka kwake yatarudishwa tena kwake, halafu dunia nzima itamstaajabia. Maana yake hakuna serikali itakayofanya kinyume naye, hakuna mamlaka itakayofanya kinyume naye, kwa sababu wote watasema ni nani awezaye kufanya vita naye? Ndugu zangu wapendwa, jeraha la mauti tunaambiwa katika historia lilianza kupona mwaka 1929. Mwaka gani? Sasa mwaka huo utasema kitu gani kilitokea? Mwaka huo, ndugu zangu wapendwa, Kardinali kwanza Benito Mussolini akiwa pamoja na Kardinali Gaspar ambaye alimwakilisha Papa walitiliana saini ya makubaliano ya kulirudishia kanisa ardhi ambayo sasa hivi ni nchi ya Vatican. Ninanukuu katika gazeti la San Francisco Chronicle lililoandika habari hiyo, linasema swala la Warumi jioni hii lilikuwa kitu kilichopita na Vatican ilikuwa na amani na Wataliano katika kutia sahihi kwenye karatasi za kumbukumbu wakitibu jeraha. Ushirikiano wa hali ya juu ulionyeshwa pande mbili. Kwa hiyo hata magazeti yaliporipoti tukio hili yaliandika kwamba tukio hilo lilikuwa ni kutibu jeraha, maana kama unabii ulivyosema, mamlaka hii ilitiwa jeraha la mauti 1798 lilikoma katika kuwa na nguvu, lakini kuanzia 1929 likaanza kupona. Nimesema likaanza, sio likapona, likaanza kufanya nini? Kupona. Unapopata kidonda hakiponi ghafla siku hiyo hiyo, kina mchakato wa kupona, si ndio? Kwanza kitafunga kutoa damu na vinyamanyama vitaota juu, baadaye itaenda, ngozi itabadilika, itakuwa nyeusi, itafunga kabisa, hapo ndio inapona. Kwa hiyo mwaka 1929 wakati Roma walipokabidhiwa Vatican kuwa sehemu ya utawala wao unaojitegemea, lilianza kupona. Kumbuka kabla ya hapo, kabla ya mwaka 1798 kanisa la Roma lilikuwa lina nguvu Ulaya yote. Halikuhitaji kasehemu kama Vatican tu kuwa makao makuu yake, sababu Ulaya yote ilikuwa chini yake. Kwa hiyo wakaanza kupona kwa kupewa kasehemu kadogo kuwa sehemu ya utawala wake wa kisiasa, ambapo hapo kanisa lita exercise mamlaka yake yote ya kisiasa, na kutoka hapo lita extend, litasambaza ushawishi wake wa kidini. Kwa hiyo wakaanza kufungua balozi mbalimbali duniani. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 14, Biblia inatuambia, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Tunaambiwa mamlaka za serikali za dunia, hasa mamlaka mnyama anayeonyeshwa hapa, huyu mwanakondoo ambaye anazungumzwa hapa, ambaye baadaye ananena kama joka katika Ufunuo 13 kuanzia 11, anawakilisha hasa taifa la Marekani, na tunaambiwa ataiongoza dunia katika kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga. Tunajua mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga ni mamlaka ya Rumi ya kidini. Sasa tunaambiwa Marekani itaongoza jitihada za kumfanyia sanamu yule mnyama. Sasa ikiwa mamlaka ya Rumi Ndio ule mnyama wa kwanza. Sanamu yake ni nini? Sanamu yake sio vinyago vya kuchongwa. Kwa sababu mamlaka ile ilitambulika kama mamlaka inayounganisha serikali na dini kwa miaka 1260, tangu mwaka 538 kama tulivyojifunza mpaka mwaka 1798, Rumi ilikuwa ikitawala serikali zote za dunia. Niliwafundisha kwamba hakuna ufalme aliyeingia madarakani ambaye hakuapishwa toka Rumi. Sasa tunaambiwa itatengenezwa sanamu ya mfumo wake kuanzia kule Marekani na kuenea dunia nzima. Maana yake nini? Maana yake mifumo ya serikali iliyopo sasa hivi ya kutenganisha dini na serikali itaondoka na inakuja mifumo ya dini inayoendesha serikali, na mifumo hiyo itaanzia kule Marekani. Unajua kule Marekani, ili kuhakikisha hilo jambo halitokei, walipopata tu uhuru wao walitengeneza sheria ya kutenga serikali na dini, inaitwa Johnson Amendment. Kutoka hapo Marekani, mataifa yote duniani hadi taifa letu likachukua mfano huo. Ndio maana leo katika taifa letu hakuna dini ya taifa, kwa sababu wote tumechukua mfano huo wa Marekani. Lakini ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia katika siku zilizoko mbele yetu mfumo huo utaachwa na utatengenezwa mfumo ambao una mira, mfumo ambao unachukua mfano wa mamlaka ya yule mnyama aliyepigwa jeraha la mauti, yaani mfumo wa dini kuendesha serikali. Ndugu zangu wapendwa, tangu mwaka 2016 tumeanza kusikia kampeni kubwa ambazo zilikuwa zimeanza miaka ya nyuma, sasa zikaanza kushika kasi za kuondoa utengano uliopo kati ya serikali na dini. Kampeni za kutengeneza sanamu ya mnyama. Wakati huo Rais Donald Trump akiwa anawania urais Marekani, moja ya ahadi zake za kampeni ilikuwa ni kuondoa ukuta kati ya serikali na dini. Na kwa mujibu wa Biblia, ukuta huo unapoondoka, maana yake nchi inakuwa imetengeneza sanamu ya nani? Sanamu ya nani? Kwa sababu dini sasa inakuwa inaendesha nini? Serikali. Jambo ambalo Mungu hakukusudia. Kwa sababu dini inapoendesha serikali yoyote, uhuru wa watu ambao sio wa dini hiyo unakandamizwa sana. Gazeti hilo la The Nation liliripoti habari ya Trump kutaka kufanya hivyo, na kama kutimiza ahadi zake mwaka 2018 alisaini executive order, amri ya rais, ili wale watu wa dini wote ambao wataanza kuwapendekeza viongozi wa kisiasa, sheria isiwaguse. Unasema unamaanisha nini? Sheria hii inayoleta ukuta kati ya serikali na dini imetengenezwa na inasema hivi: ikiwa kiongozi yoyote wa dini ama taasisi yoyote ya dini ikijiingiza kwenye masuala ya kisiasa, kwanza itafutwa, pili itaondolewa udhuru wake wa kutokulipa kodi. Sheria hiyo ilianzia Marekani na imeenea duniani kote, hata Tanzania inasema hivyo hivyo. Ikiwa taasisi ya kidini ama kiongozi wa kidini akijiingiza kwenye masuala ya kisiasa, moja, taasisi hiyo inafutwa; mbili, inaondolewa udhuru wake wa kutokulipa kodi. Sasa alichokifanya Trump, akaandika amri ya rais kwamba kiongozi wote wa kidini akimpendekeza mtu yoyote kwa ajili ya siasa, kumpigia kampeni, asifutiwe taasisi yake wala asiondolewe hadhi yake ya kutokulipa kodi. Kwa hiyo ukuta kati ya serikali na dini ukaanza kumong'onyoka, na jitihada hizo zikaendelea kwa kasi, na wakataka kupitisha sheria kabisa kufanya badiliko la kikatiba, lakini Mungu ni mwema, akazuia mchakato huo, haukufanikiwa. Kwa hiyo kuanzia hapo ukaona sasa viongozi wa kidini hasa kule Marekani wakaanza kujihusisha sana na mambo ya siasa. Kampeni zinapigwa makanisani, kila sehemu viongozi wa dini wakaanza kujihusisha na serikali. Unabii wa kutengenezwa kwa sanamu ya mnyama ukaanza kutimia.
Na mambo hayo sasa yameanza kuenea dunia nzima. Katika karibu kila nchi tunashuhudia viongozi wa kidini wakijiingiza kwenye masuala ya kisiasa. Jambo hilo litapelekea utengenezwaji wa sanamu ya mnyama, litapelekea kutengeneza mfumo wa kiutawala ambao dini yenye nguvu ndiyo inatawala serikali, na dini hiyo yenye nguvu sio nyingine isipokuwa ile ya mamlaka ya yule mnyama wa kwanza. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13:15 Biblia inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Ya kwamba sasa wakati huo uhuru ushaondoka wa dhamiri, wakati huo dini sasa inaendesha serikali, na sasa kwa sababu hiyo itakuwa na nguvu ya kutengeneza sheria mbalimbali zitakazominya uhuru wa watu wachache, minority. Tunaambiwa katika Ufunuo 13:16, naye awafanya wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Biblia inatuambia hali haitaishia hapo. Hali itafika kiasi cha kwamba mamlaka ya mnyama huyo wa kwanza itakuwa na chapa yake, alama yake ya mamlaka, na italazimisha dunia yote iitii hiyo alama ya mamlaka, na yeyote ambaye hataitii atakabiliwa na vifungo na vifo na mateso. Najua utakuwa unajiuliza moyoni mwako, je, alama hiyo ya mnyama ni ipi? Nini ni hiyo alama? Sasa kabla sijakueleza habari ya alama ya mnyama, ni muhimu pia ujue upande wa pili, alama ya Mungu ni ipi? Maana alama hii ni alama ya utii. Aidha unatii amri za Mungu ama unatii amri na maagizo ya binadamu. Katika Ufunuo 14:12 Biblia inasema hapo ndipo penye subira watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu wanapokea muhuri ama alama ya Mungu. Wale ambao wanashika maagizo na amri za mamlaka hii ya mnyama wa kwanza wanapokea alama ya mnyama. Sasa alama ya Mungu ni kitu gani? Kwa sababu tukishaijua ni rahisi kuielewa alama ya mnyama. Alama ya Mungu, alama ama muhuri wowote, tukitaka kujua alama ya Mungu, kwa sababu alama ni kama muhuri. Muhuri wowote ambao unatambulisha mamlaka una sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza, muhuri wowote lazima uwe na jina la mwenye mamlaka, lazima uwe na cheo chake, lazima uwe na eneo lake la utawala. Mfano, muhuri wa rais wa Marekani ama wa rais wowote. Sasa hapa nimeweka muhuri wa rais wa Marekani. Unazungumza ama una sifa hizo zote tatu, na muhuri wa rais yoyote una sifa hizo tatu. Sasa nitakupa tu mfano wa rais, muhuri wa rais wa Marekani. Unasema the seal of the president of United States, yani muhuri wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Marekani. Katika muhuri huo tunakutana na vitu vitatu. Jambo la kwanza, tunakutana na cheo cha mwenye muhuri, president, rais. Jambo la pili, tunakutana na eneo la utawala wake, United States, Marekani. Na jambo la tatu, tunakutana na cheo chake, yani rais. Na hivyo katika muhuri wa Mungu lazima mambo hayo yote matatu yapatikanike. Na niliwafundisha ndugu zangu wapendwa katika somo lenye kichwa kinachosema Kristo, Sabato na watu wa nyumbani, ya kwamba katika amri 10 za Mungu, amri ya 4 ndiyo amri pekee ambayo inazungumzia mamlaka ya Mungu, cheo chake na eneo lake la utawala. Kwa wale ambao hawakuwepo, ngoja niwasomee Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 9, na nitasoma mpaka la 11. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku zitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni yote aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Katika amri hiyo tunakutana na jina la Mungu, Bwana Mungu wako. Katika amri hiyo tunakutana na cheo chake, muumba wa mbingu na nchi. Katika amri hiyo tunakutana na eneo la utawala la Mungu, yaani mbingu na nchi. Katika amri zote 10 hautakuta amri yenye mambo yote haya matatu. Ni amri moja tu ya nne inayomtangaza Mungu kama Bwana, inayomtangaza Mungu kama muumbaji na inayoelezea eneo lake la utawala. Na hivyo katika amri ya nne ndipo tunakutana na muhuri ama alama ya Mungu. Utasema, mtumishi, mbona kama unaweka maneno kinywani kwa Mungu? Basi tumuulize Mungu mwenyewe. Anasema ishara kati ya yeye na watu wake, alama kati ya yeye na watu wake, saini kati ya yeye na watu wake ni nini? Ezekiel 20 fungu la 12. Mungu anasema mwenyewe, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara. Ishara ni alama, ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Kwa hiyo wale wanaoishika na kutunza sabato inakuwa ishara kati ya wao na Mungu, kutangaza kwamba Bwana ndiye anawatakasa. Utasema fungu lingine, maana Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Kwa Ezekiel 20:20 neno linasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu anasema ikiwa unataka kutangaza ya kwamba Bwana Mungu wako ni Yehova Mungu wa mbinguni, ufanye kitu gani? Siwasikii watu wa Mungu. Ufanye kitu gani? Anasema zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kama leo wanafunzi wa shule ya Kisukuru wakivaa uniform zao kwenye mfuko hapa wanaweka muhuri ambao wakitembea njiani wanaonekana hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi nini Kisukuru. Ndicho Mungu anachokisema hapa, zitakase sabato, zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ya kwamba Bwana anapoangalia duniani anaangalia watu waliovaa muhuri wake, na muhuri huo ni utunzaji wa sabato takatifu, na sio utunzaji kwa maana ya siku, bali ni ibada inayofanywa katika saa na wakati aliyouchagua yeye mwenyewe na sio wanadamu. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, huo ndio muhuri wa Mungu. Je, alama ya mnyama ni nini? Kwanza tunajua mnyama ni mamlaka ya Rumi ya kidini. Je, Mungu amedai kwamba sabato ndiyo alama yake, ndiyo muhuri wake. Je, kanisa la Rumi linadai alama yake ni nini? Nitakusomea nukuu tatu, maana kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Barua ya Oktoba 28, 1895 kutoka kwa Kardinali F. Thomas inasema kanisa Katoliki linadai kwamba badiliko, yani la sabato kwenda Jumapili, walilifanya wao, na badiliko hilo ni alama ya madaraka yake ya kanisa na mamlaka walionayo katika masuala ya kidini. Kwa kanisa la Rumi linajinasibu ya kwamba walibadili sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, na badiliko hilo ni alama ya mamlaka yao walionayo kwenye masuala ya kidini, kwamba kama wana uwezo mkubwa kiasi hivyo wa kubadili ibada ambayo Mungu alisema ifanyike Jumamosi, wao wanaibadili, wanaipeleka Jumapili, basi hicho ni kigezo tosha cha kuonyesha mamlaka yao juu ya masuala yote ya kidini. Shahidi wa pili katika kumbukumbu zinazoitwa Catholic Record za Septemba 1, 1923, nina wanukuu wanasema, Jumapili ni alama yetu ya madaraka. Kanisa liko juu ya Biblia, na huku kuhamishwa kwa utunzaji wa Sabato ni kidhibiti cha ukweli huo. Kwa kanisa la Rumi linasema uhamishaji wa ibada toka Sabato kwenda Jumapili, ibada ya Jumapili ni uvumbuzi wao na ni jambo linaloashiria mamlaka walio nayo kuhusu masuala yote ya kidini. Shahidi wa tatu, Father Enrich, ambaye yeye ni rais wa chuo hiki cha kanisa kinachoitwa Redemptionist College. Yeye tunamnukuu akisema, Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kanisa Katoliki linasema hapana, kwa uweza wangu wa kimungu ninafuta siku ya Sabato na naamuru utakase siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Na tazama, ulimwengu mzima uliostaarabika huinama kwa kutii kwa heshima amri ya kanisa takatifu la Katoliki. Kwa hiyo amri hiyo ya kanisa takatifu Katoliki, kwa mujibu wa nukuu nilizokusomea, ndiyo alama ya madaraka walionayo kanisa juu ya masuala ya kidini. Hiyo ndiyo alama yao, kama Biblia inavyosema, ndiyo alama ya mnyama. Sasa najua kuna mtu atakuwa anajiuliza, je, sisi ambao sasa hivi tunatunza Jumapili badala ya Sabato tayari tumepokea alama ya mnyama? Hapana. Utunzaji wa Jumapili utaanza kuwa alama ya mnyama pale ambapo utunzaji huo utalazimishwa kisheria. Narudia tena, utunzaji wa Jumapili utaanza kuwa alama ya mnyama pale ambapo utalazimishwa kisheria. Maana yake sasa mwanadamu anachukua mamlaka yake yote aliyonayo kuzuia ibada ya Mungu na kulazimisha ibada yake. Hapo ndipo utakuwa utunzaji wa Jumapili. Wale wote watakaoendelea kufanya hivyo watakuwa wanapokea alama ya mnyama. Na Biblia inatuambia kutakuwa na makundi mawili, wapo watakuwa wanapokea katika kipaji cha uso, maana yake hao ndio watakaolipokea kama fundisho la kweli, maana uso ama kipaji, forehead inawakilisha uelewa, watalichukulia kama fundisho na kulipigania kwa akili zao zote. Lakini wapo watakaopokea katika mkono, yani wale ambao sasa, kwa sababu usipofanya hivyo utafukuzwa kazi, usipofanya hivyo utafukuzwa shule, usipofanya hivyo utakosa kipato. Basi watasema sina namna, sina namna, kwa sababu tu ya maisha haya, ngoja nivunje Sabato nitii Jumapili. Hao watapokea katika mikono yao. Maana yake wote wawili hakuna atakaye salimika. Lakini wale ambao watatii mamlaka ya Mungu na kukataa kujisalimisha kwenye mamlaka ya kidunia, wao watapokea muhuri wa Mungu na Mungu atawahifadhi na kuwalinda. Sasa najua swali ambalo linakuumiza moyoni sasa hivi, je, kama Jumapili ndiyo alama ya mnyama na Biblia inasema huko mbeleni italazimishwa dunia nzima, je, mchakato wa utungwaji wa sheria ya Jumapili, kusimamishwa kwa ibada hiyo isiyo halisi, ibada bandia iliyochukua mahali pa ibada ya Sabato ya kweli, kusimamishwa kwa chukizo hilo la uharibifu, mchakato wake umefika wapi? Sasa nitakutajia mambo manne, ambayo mambo hayo manne kwa haraka haraka ndiyo ambayo yanatumika kama gundi kuelekea utungaji wa sheria ya Jumapili. Jambo la kwanza ni kupitia muungano wa makanisa. Jambo la pili kupitia vyama vya wafanyakazi. Jambo la tatu kupitia sababu za kuenea kwa ufisadi na mmomonyoko wa maadili, na sababu ya nne ni sababu za kimazingira na yaani mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuanze na sababu ya kwanza, muungano wa makanisa. Katika Ufunuo 18:7 Biblia inasema, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kanisa la Rumi, wakati wa matengenezo makubwa ya kanisa, watu walilihama kanisa, walikuwa wakiondoka kwa sababu waligundua limeasi na wakaenda kuanzisha dini zao. Niliwapa mfano kule Bohemia, kina Hans walipogundua kanisa linapotosha, waliondoka wakaliacha kanisa la Rumi, wakaenda kuanzisha dhehebu ambalo leo hii linaitwa Wamoravian. Martin Luther alipoona kanisa la Rumi linapotoka, akaliacha kanisa. Baada ya kujitahidi kuwaambia warekebisha, hawakusikia, akaliacha kanisa, wakatengeneza dhehebu ambalo leo linajulikana Waluteri. Wycliffe yeye alipogundua kanisa nalo linafundisha makosa, akaondoka akaenda kuanzisha kanisa la Uingereza ambalo leo linajulikana kama Anglican Church. Na hivyo wana matengenezo mbalimbali waliondoka toka Rumi kwenda kutengeneza makanisa yao walipogundua kanisa la Rumi linafundisha mambo kinyume na Biblia.
Sasa unabii unatuambia katika nyakati za mbele makanisa hayo yote yatarudi tena mikononi mwa Rumi, na jitihada hizo zilianza kushika kasi wakati wa mtaguso wa pili wa Vatican. Wakati huo jitihada kubwa za kanisa ikawa ni kurudisha tena makanisa yaliyoondoka. Tunaambiwa Oktoba 13 mwaka ule 1962 Papa John wa 23 alipokea ugeni mkubwa wa viongozi mbalimbali wa kidini wasio Katoliki kama sehemu ya mtaguso wa Vatikani wa pili, na hapo msukumo rasmi wa jitihada za muungano zikaanza kushika kasi. Na hivyo baada ya hapo wakatengeneza kitu kinachoitwa ecumene, muungano huo wa makanisa. Jitihada zikawa kubwa sana, vyombo mbalimbali, makubaliano mbalimbali, mikataba mbalimbali ilisainiwa. Moja kati ya mkataba uliosainiwa unaitwa Evangelical and Catholic Together, na mikataba mingine mbalimbali. Mwaka ule 1999 Oktoba 31, kanisa la Rumi lilisainiana na ndugu zetu wa Luteri mkataba ulioitwa Joint Declaration on the Doctrine of Justification of Faith. Kwa sababu iliyomuondoa Martin Luther Rumi ilikuwa ni kwamba kanisa la Rumi linafundisha haki haipatikaniki kwa imani bali kwa matendo, na ya kwamba unaweza ukaipata hiyo haki hata kwa kuinunua, maana watu walikuwa wananunua vitubio kwa fedha taslimu. Luther akasema hapana, haki inapatikana kwa imani katika Kristo. Sasa mwaka 1999 wakatengeneza mkataba ama fundisho lililoonekana kana kwamba kanisa la Rumi limebadilika kukubali msimamo wa Martin Luther, lakini ukilisoma vizuri fundisho hilo bado Rumi haijabadilika. Kwa hiyo utaratibu huo ukaendelea, ukaendelea, ukaendelea na jitihada hizo zikaonekana kuzaa matunda. Hapa mbele yangu nina gazeti la Nyakati, wale walioko mtandaoni watakuwa wanaliona. Gazeti la mwaka 2017 hilo linasema hatimaye Lutheran na Katoliki waungana rasmi, Papa na rais wa Luteri wasainiana mkataba, ni kuelekea dini moja na serikali moja ya dunia. Gazeti la Upendo nalo lina ripoti hii, ilikuwa ni Novemba, gazeti la Novemba, kati ya Novemba 6 mpaka 12 mwaka 2016, kuelekea maadhimisho ya miaka 500 ya matengenezo ya Luther, Waluteri na Wakatoliki wamaliza mgawanyiko huo. Na tunaambiwa viko vyombo vilivyotengenezwa kwa ajili ya muungano huo. Na sasa kuna mtu anasema, sasa kwani muungano ni kuna ubaya gani katika muungano wa Wakristo? Kwa kweli hakuna ubaya, ila ubaya unakuja ikiwa muungano huo utadondosha kweli kweli za Mungu chini. Katika kitabu cha Ecumene kilichoandikwa na Father Frederick Portman, toleo la mwaka 1990, anaandika anasema, ni kitendo cha maendeleo ya baraza la makanisa ulimwenguni kwamba Wakristo wa makanisa na madhehebu mbalimbali wamepata kufahamiana vizuri zaidi, wamechunguza mafundisho yao, hasa mapokeo yanayowatenganisha au kuwaunganisha, na hapo ndipo wanapopata kuyatilia mkazo mambo yale yanayowaunganisha na kuyapunguzia makali au kuyatokomeza kabisa yale yanayowatenganisha. Kwa hiyo hata kama fundisho ni la kweli na la maana vipi, ili mradi tuungane, aidha lipunguziwe makali ama litokomezwe kabisa. Kristo hataki muungano wa namna hiyo. Muungano unaokataa kweli za Biblia sio muungano unaotupeleka mbinguni, ni muungano unaotupeleka Babeli. Father Patrick Portman anatuambia viko vyombo vilivyoanzishwa duniani vya kusaidia muungano huo. Baraza la Makanisa Ulimwenguni limeendelea kukiri na kujieleza kwamba haliwezi kuwa lile kanisa moja, bali ni chombo cha makanisa kinachofanyia kazi ili kuyasaidia yaweze kufikia umoja. Siku itakapowadia ambapo makanisa hayo yataungana katika umoja wa imani na uongozi, ndipo baraza la makanisa ulimwenguni litakuwa limetoweka. Lengo lake kwamba kanisa moja takatifu sharti litokee. Sasa hili kanisa linaloitwa takatifu sharti litokee, ambalo linakana mafundisho ya Biblia, hatuwezi kuliita kanisa takatifu, bali ni muungano wa uasi. Biblia inasema Babeli. Kumbuka, umoja huo sio tu wa kimafundisho bali pia wa kiuongozi. Katika muungano huo wa makanisa, nani atatambulika kama kiongozi? Ekumene Katika kitabu cha Ecumene, Father Patrick Portman, ukurasa wa 82 anaandika, anasema upapa ndio nguzo kuu ya umoja, sio kwa Wakristo wa Katoliki tu, bali kwa Wakristo wengine. Na kupitia umoja huo makanisa yanavyoungana, yakiweka chini kweli ambazo waanzilishi wake walimwaga damu kutetea kweli za Biblia, watasukuma ajenda ya sheria ya Jumapili kwa nguvu. Niliwaambia sababu nyingine ni vyama vya wafanyakazi. Ndugu zangu wapendwa, katika Ufunuo 18:3 inatuambia hata wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake, na hivyo watatumika kusaidia kupeleka ajenda mbele ya uanzishwaji wa sheria ya Jumapili, wakidai ya kwamba wafanyakazi wanatakiwa wapumzike Jumapili. Maandamano mbalimbali yamefanyika duniani ya wafanyakazi kule Ulaya, hasa Ulaya na Marekani, wakidai ya kwamba wanatamani wawe na siku ya mapumziko, yaani Jumapili. Papa Benedikti wa 16 yeye wakati anazungumza, ilikuwa siku ya wafanyakazi mwaka 2006, alizungumza akisema Jumapili ni siku ya kupumzika kwa wafanyakazi wote. Mwaka 2017 tena Februari 22 alinukuliwa akisema utunzaji wa Jumapili ni wajibu wa kila mtu mwaminifu, wajibu unaompa uhuru wa kufanya aweze kuishi kila siku. Hii ni siku ya Bwana, hii ni siku ya kuitakasa, ambayo pia tunatumai itatambuliwa kama siku ya kitaifa kupitia sheria. Kwa hiyo hayo ni maneno ya kiongozi wa Rumi mwenyewe ya kwamba mpango mkakati ni kuitambua kisheria iwe siku ya ibada rasmi duniani. Na dunia itakapofika hapo, utunzaji wa Jumapili utakuwa ni alama ya mnyama. Sababu nyingine wanaoitumia ni ueneaji wa ufisadi na matendo ambayo yanaonyesha jamii imemwasi Mungu. Kule Marekani katika bunge lao, mmoja kati ya wawakilishi wa seneti walitoa mapendekezo. Ninasoma habari kutoka katika gazeti la Marekani Newsmax mwaka 2015. Alitoa mapendekezo bungeni ya kwamba tusihangaike kutunga sheria kunyang'anya watu bunduki, tutengeneze tu sheria watu waende kilazima Jumapili kanisani. Kwa hiyo sheria hizo zimeanza kupendekezwa katika mabunge, zimeanza kupewa nafasi, ndugu yangu, wakati uko karibu sana. Sababu ya mwisho ambayo inatumiwa ni sababu za kimazingira, mabadiliko ya hali ya hewa, kwamba kwa sababu dunia hali ya hewa inazidi kuzorota, inatakiwa itunze Jumapili kama siku ya mapumziko ili dunia ipumzike. Katika chapisho lake, barua hii rasmi ya Papa Francis aliandika inayoitwa Laudato Si, katika ukurasa ule wa 68 anaandika, anasema, katika Jumapili ushiriki wetu katika Ekaristi una umuhimu maalum. Jumapili kama sabato ya Wayahudi inamaanisha kuwa siku inayoponya uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na mazingira ama na dunia. Jumapili ni siku ya ufufuo, ni siku ya kwanza ya uumbaji mpya. Na akaendelea kupendekeza ya kwamba ikiwa dunia, katika waraka wake huo wa Laudato Si, ikiwa dunia itaheshimu na kuitunza Jumapili, basi itaponywa na majanga haya ya uharibifu wa hali ya hewa. Kampeni nyingi zimeendelea duniani. Ikiwa unafuatilia utagundua kila kona watu wanapiga kelele, Jumapili itunzwe ili dunia ipumue. Hayo yote ni mchakato wa kuelekea utungwaji wa sheria ya Jumapili. Na hivyo tayari Jumapili imeshaunganishwa na utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira umeshaunganishwa na utii wa sheria za wema kwa wote, yani inaitwa common good. Na kwa mujibu wa sheria za kanisa la Rumi, yoyote ambaye atavunja sheria iliyowekwa katika fungu la common good atakabiliwa na kifo. Kwa hiyo tayari mazingira yameshawekwa sawa, ni wakati tu ndio unazuia. Tayari kila kitu kimeshawekwa sawa, ya kwamba muda ambao ukifika, Bwana akasema imetosha, watu wamesikia injili vya kutosha, akaachilia upepo, machafuko yaingie duniani, tayari mambo yote yamewekwa sawa Na wote ambao watakataa sheria hii watakabiliana na vifungo, watakabiliana na mateso, watakabiliana na kukamatwa. Lakini nataka nikwambie, tulijifunza katika Ufunuo 17:14, wakati huu wa mwisho wanaomtegemea Bwana Kristo atashinda. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatuambia katika Luka 21:28, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Ndugu zangu wapendwa, tunaosikia neno hili, Yesu ametuonyesha haya mambo yote, amefunua dalili zote hizi, ili tunapoziona tuchangamke, tumpe yeye maisha, tumchague yeye, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Haleluya. Alama ya mnyama muda si mrefu itapitishwa kisheria na itakuwa changamoto katika dunia. Uchaguzi utakuwa ni tu aidha ukubali amri na sheria za Mungu, upokee amri muhuri wa Mungu, ama upokee amri na kubali sheria za binadamu, upokee alama ya mnyama. Paulo anatuandikia katika Warumi 13:11 na 14, na tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Na katika somo hili, katika masomo ya wiki hii, tumejifunza kuujua wakati, ya kwamba wakati umekwisha, Yesu anakaribia kuja. Ndugu zangu, Yesu anazungumza akisema, kwa maana bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Na hivyo jioni ya leo anasimama mlangoni kwako tena akibisha, akikwambia, mwanangu, nisikilize, tii sauti yangu, tokeni Babeli, njooni kwangu ninyi nyote wenye mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anaita jioni ya leo. Mimi ninakuwa wa kwanza kujitoa kumpa Yesu maisha. Ninasikia sauti ya mwito moyoni mwangu ya kunisihi nikabidhi maisha yangu kwa Yesu. Je, wewe unasikia sauti ya Yesu jioni ya leo? Ikiwa unasikia sauti ya Yesu jioni ya leo, ninakusihi umpe Yesu maisha yako. Nasikia mwito ni saa. Tusimame. Ya kwangikwa kwako. Basi tusogee mbele tunapoenda kuhitimisha. Nimesogea. Njoni tu mbele, usiogope. Mtini pako. Jioni ya leo Yesu tena analeta uchaguzi mbele yako. Sabato ya kesho kutwa tuna ubatizo mkubwa kwa wale ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sabato ya kesho kutwa tuna ubatizo mkubwa kwa wale ambao wamesema, Yesu, mimi nimechagua kweli na Biblia, ninaachana na ulimwengu huu. Na hivyo jioni ya leo ninakupa nafasi nyingine tena ya kufanya maamuzi kumpa Yesu maisha. Muda wangu umekwenda sana, nataka nikuombee. Na ikiwa umesimama miongoni mwetu na unasema kwa moyo wa dhati, ninampa Yesu maisha, na Jumamosi ninataka na mimi niwe kati ya wale watakaompokea Kristo na kubatizwa. Wakati ninaomba, wewe utanyosha tu mkono wako juu, alafu utakapomaliza na kutoka hewani, utaonana na Elon Mugeta, yuko kule nyuma, utamueleza vizuri jina lako na atakupa utaratibu wa kubatizwa Jumamosi. Basi tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, jioni ya leo tena tumekuja kwako, tumejifunza neno lako, tumeona maonyo ya kwamba muda umekwisha, muda si mrefu alama ya mnyama inakwenda kusimama ulimwenguni kote. Tunaona dalili zikitembea duniani kote, dalili ya dini ikiwa na influence, ikiwa na msukumo mkubwa katika mambo ya kisiasa. Dalili hizi zinatuambia muda si mrefu serikali zetu nyingi duniani zitafanya sanamu ya mnyama.
Na hatimaye sheria ile ya Jumapili, chukizo uharibifu, itakuwa ni rahisi mno kupitishwa katika mabunge yetu. Jioni ya leo, wewe Bwana umeweka ukweli huu wazi ili kutusaidia kuchagua. Umeweka ukweli huu wazi mapema, kwa sababu wale ambao watapokea alama ya mnyama wataukosa uzima wa milele. Lakini wale ambao watakuchagua tangu leo, utawapa muhuri wako, utawahifadhi katika pendo lako na utawaokoa na maangamizi ya dunia inayokuja. Mungu wangu mwema, jioni leo wako watu ambao wanakupa wewe maisha na kusema, Bwana, tunakupokea na tunahitaji kubatizwa. Wale ambao Jumamosi wote wanaenda kubatizwa na wale ambao wanasema tunaungana nao, ninapomalizia ombi hili, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu nikuombee. Baba na Mungu wangu mwema, tazama watoto wako wamekunyooshea wewe mikono. Sabato hii wanakwenda kuungana na wewe kwa njia ya ubatizo. Wapokee Yesu tangu sasa, walinde na nguvu za mwovu shetani, washikilie uamuzi wao ili Bwana wakaungane na wewe kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Wako wengine wapo bado katika bonde ya kukata maneno, wakisita sita na kusihi Yehova wasaidie kuchagua kweli yako. Wengine wako mbali kwa sababu ya changamoto za mtandao wanatukosa, lakini kwa sababu walishafanya maamuzi, waongoze Kristo katika kukuchagua na kubatizwa. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Turudishe tena kesho. Tunaombea amani ya nchi. Sasa unaweza kushusha mkono wako. Tunaombea amani katika nchi yetu. Shikilia amani Yesu, ili tuendelee kusikia kweli hizi kwa utulivu, tuendelee kusikia kweli hizi na tupate nafasi ya kukabidhi maisha yetu. Turudishe tena kesho tutakapoendelea kujifunza, maana kesho tutajifunza habari za kuja kwako mara ya pili. Asante, maana tunaomba katika jina la Yesu. Amen.
Mwendo gani nyumbani?
Mlimani 2020.
Tukushukuru sana mtazamaji wetu unayetufuatilia kutokea mahali kokote duniani, lakini pia tukukumbushe kesho pia ni siku ambayo tunaendelea na mifululizo hii. Tunakukaribisha tena hapo kesho saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Lakini pia tunazo nambari ambazo zinazidi kupokea maswali, maoni. Wewe unahitaji ubatizo na uko mbali, utatutafuta kwa nambari hizi nasi tutakujulisha ni wapi kwa kufika. Nambari zetu ni 06 59 84 32 86. Nitarudia 06 59 84 32 86.
Nam, nambari nyingine ni 0684968232. Nitairudia 0684968232. Tuma ujumbe, tuma uamuzi wako, tujulishe, kwa sababu siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, tutakuwa na ubatizo mkubwa sana hapa kanisani. Tujulishe nasi tutakufikia kwa wakati. Vile vile nikukumbushe kwamba tutakuwa na kuwekea watoto mikono. Naomba usikose. Ukiona unahitaji kumwekea na kumbariki mtoto wako, basi waone uongozi wetu wa kanisa, kaka Aaron ambaye ametambulishwa hapa, umfikie kwa haraka zaidi, nasi tutakupatia hiyo huduma kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani.
Naam, tukuage usiku huu wa leo. Langu jina ni Princess Etieno.
Ibrahim Zawadi Deule.
Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama wa leo. Usiku mwema.
Kwaheri.